Karibuni tena mara nyingine ndani ya 044 TV Kenya. Hapa ndio kuna taarifa kemkem, habari motomoto. Na kuna jambo ambalo nataka kuzungumzia, jambo moja ambalo inafanyika jijini Homa Bay ambalo lazima tukatae, pamoja na jijini Migori County. Ndugu yangu, tuko na viongozi ambayo wamechaguliwa chini ya chama cha ODM, magavana wawili. Gavana mmoja ni gavana wa Migori, Mheshimiwa Honorable Governor Ochilo Ayacko na Honorable Governor Gladys Wanga, wengine wanamuita kama Nyawang'aya. Ndugu zangu, ukienda maeneo ya Homa Bay utajiuliza maswali yale ambayo yanatangazwa kwenye runinga ama kwenye social media ni tofauti na yale ambayo inafanyika kwa ground. Aswa mama huyu Gladys Wanga, kuna kadi moja aliyezindua kule maeneo ya Homa Bay kwa mambo ya matibabu ambayo anajulikana kama Elephant Card, na hilo ndio ambayo nataka kuzungumzia leo, kwa sababu hayo ndio jambo ambayo inafanya watu wanaporwa jijini Homa Bay. So nataka nikuombe hii video utazame hadi mwisho. Pia jambo la Migori, pia kuna mambo ya ushuru ambao watu wanachukua ushuru hadi saa 3 usiku, lakini ushuru hatuoni yale ambayo inafanya maeneo ya Migori. So tuanze na Homa Bay. Elephant Card. Elephant Card ni kadi iliyozinduliwa na Gladys Wanga kwa ajili ama kwa sababu ya mambo ya matibabu kwa wazee, ya kwamba wakati umegonjeka utaenda pata matibabu bure kwa sababu uko na kadi ya Elephant. Na kila mtu alikuwa analipishwa shilingi 100 mkazi wa Homa Bay. Cha ajabu, wananchi wa Homa Bay wamelipishwa shilingi 100 wale ambao walijindikisha chini ya Elephant Card ambalo ililetwa na Gladys Wanga. Lakini cha ajabu leo hii Elephant Card haifanyi. Hakuna mtu anapokea matibabu chini ya Elephant Card. So hayo ndiyo jambo ambayo inanifanya nataka niseme ya kwamba Homa Bay wanaibiwa. Na wanaibiwa kwa sababu huyu governor anaamini ya kwamba anatembea na kiongozi wa party ambayo ni Honorable Mheshimiwa Raila Odinga. So hawa viongozi wanafanya jambo la fedhea kwa wananchi kwa sababu wanaamini ya kwamba Godfather ambayo ni mwenye Nyanza Raila Odinga yuko nao. So ukiangalia katika kwenye rally yote ambayo Raila anafanya lazima uone Gladys Wanga. Juzi watu walipokuwa maeneo ya KICC pale wakati Raila Odinga alikuwa na sign MOU na serikali, hule mama alikuwepo. So jambo ambalo nataka kuzungumzia kwamba huyu mama anaibia wana Homa Bay. Anaibia wana Homa Bay through Elephant Card, kadi ambayo haisaidii wakazi wa Homa Bay, lakini pesa wamelipa zaidi ya watu laki kama tano wamejiandikisha na jambo ya Elephant Card. So ukiuliza kwamba Elephant Card iko wapi na kwa nini tukaenda hospitali hatupokei matibabu, unaambiwa kwamba oh, bado hii ilikuwa ni kujiandikisha, lakini bado watu hawapokei matibabu kamili. So jambo la makampani, tumeona makampuni mingi ikizinduliwa, ambayo moja ambayo ilikuwa inajulikana kama Mokwa, ambayo Mheshimiwa Raila Odinga mwenyewe ndiye alizindua rasmi kwa niaba ya county government ya Homa Bay. Ndugu yangu, tangu siku hiyo kampuni hilo wacha niseme ilifariki hadi wa leo haifanyi, na Mheshimiwa Raila Odinga ndiye alizindua mwenyewe. Wakulima wa Homa Bay wakalima mahindi wakiamini ya kwamba wako na kampuni ya kusiaga unga ambalo watapeleka mazao yao ya mahindi kule katika kwenye kampuni zao ya county ili wapate pesa ambalo inafaa kujikimu nalo. Ndugu zangu, hizo ni baadhi ya vitu ambazo zimeibiwa Homa Bay, ya kwamba there's no way tutatumia rasilimali ya wananchi kuzindua kampuni ya kusiaga unga ya ugali, kisha kampuni hilo inafifia, inasambaratika, inaenda na inafifia kabisa, na kuna mtu anasungumuza na pesa ambayo ilijengwa na hii kampuni ilikuwa ni pesa ya county government ya Homa Bay ambalo ingepelekwa maeneo nyingine kufanya maendeleo fulani, watu wangekuwa wanafurahia maendeleo ambayo hii pesa imefanya. Lakini kwa sababu alitumia njia mkando kusema kwamba anazindua kampuni Homa Bay ya kusiaga unga, ndugu zangu ambalo mnanitazama, hiyo kampuni haipo wala kuna kampuni yoyote ambayo inafanya Homa Bay.
Lakini mama huyu ukiona Raila Odinga hata akiwa Addis Ababa ako na yeye, Raila akiwa Amerikani ako na yeye, Raila akiwa India ako na yeye, Raila akiwa Mombasa ako na yeye. Mahali Raila Odinga anaenda sako kwa bako. So swala ambalo unauliza kama watu Homa Bay, alichaguliwa kutembea na Raila Odinga ama alichaguliwa kufanyia maendeleo Homa Bay ili wa Homa Bay wakuwe na mabadiliko? Jambo la mwisho, Migori County. Migori County tulichagua John Cena ama Tyson kwa sababu Ochilo Ayacko hayuko tayari kufanya maendeleo, lakini yuko tayari kupiga watu na goons. Kama siku ya jana kuna kisa kimoja ilifanyika kati yake na mbunge wa Uriri Mark Ogola Nyamita, ya kwamba walikuwa katika kwenye hafla moja ya klabu ya football ambalo klabu hile ilikuwa napewa jezi. So mbunge wa Uriri constituency Mark Ogola Nyamita pia alihudhuria bila kuitwa na governor kwa sababu ilikuwa maeneo yake. Kisha kwa sababu ye pia alijibeba ama alikuja na zawadi yake kama mbunge ya kusawidi hule ama ile team. Cha ajabu gavana wa Migori Tyson John Cena ambalo alichaguliwa kwa ajili ya kupiga watu Migori County akaanza vurugu ya vita. So nashindwa kama mwananchi ambaye anatoka Luo Nyanza, kwa nini tunachagua viongozi ambao wanapenda vita na chama bado inawakinga? Kwa sababu there's no way a whole governor anatembea na magoons Migori kufuruga watu, lakini hataki maendeleo. Akiulizwa anasema, oh, wewe unakuja kwenye hafla ambayo haukuitwa na hafla iko katika kwenye maeneo bunge ya mbunge. So nataka niambie wana Migori, tulifanya makosa kulazimishiwa na mtu kama Ochilo Ayacko. Ochilo Ayacko anafaa kupelekwa afanye kazi ya wrestling, kwa sababu hatuwezi kuwa maeneo ya Migori ya kwamba wabunge na gavana wamegeuka sasa ni vita usiku na mchana. Hatuwezi kuwa watu ambao ni yes sir, yes sir, wakati gavana hafanyi maendeleo. So gavana Ochilo Ayacko anahofia ya kwamba anapoteza umaarufu wake pamoja na chama chao ya ODM kwa sababu hafanyi maendeleo maeneo ya Migori County. Jambo lingine ambayo gavana huyu anafanya, gavana huyu anachukua ushuru ukitoka Awendo Center ama ya Awendo Center ukielekea maeneo ya Uriri, Rapogi. Hapo kuna bari ambayo imewekwa ya City Council. So unajiulizwa kanjo ya Migori wanachukua pesa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 3 usiku. Niko na evidence ambalo mimi mwenyewe nilishuhudia mimi mwenyewe last year November. So hizi ni vitu ambavyo tunapozungumza watu wengi walikataa kutoa ushuru kwa sababu wanatoa na waoni faida. Na kuna sheria ambayo inasema wewe kama wewe ambaye mtu wa county government unachukua ushuru hadi saa 3 usiku. Ndugu zangu, ndio maana nasema tuko na John Cena, tuko na Tyson, jamaa ambaye anapenda vurugu lakini hapendi maendeleo. Ningependa kuambia wana Migori County, tuchanuke, tuwache kufuata watu kwa sababu mtu anajuana na mheshimiwa ama mtu amejuana na party leader. The first time Migori amekatiwa stima na Kenya Power kwa sababu kosefu ya umadili ya uongozi ya Ochilo Ayacko, alishindwa kulipa bili ya Kenya Power 58 million, lakini pesa ya kusafiri nayo 100, 184 million wako nayo. So hebu angalia 184 million ya kusafiri iko na hii ni pesa ambayo wametumia mwezi 3 kusafiri, lakini 54 million ya kulipa Kenya Power bills hawana. Ni ujinga ama sio jinga? So nikisema kwamba tunaibiwa kama watu wa Luo Nyanza, swa kaunti mbili, Migori na Homa Bay, tunaibiwa. Na hii nataka niambie wana Homa Bay na wana Migori, enough is enough. Lazima Gladys Wanga must go home. Secondly, Ochilo Ayacko must go home. Hatutakaa, hatutaangalia wakati Homa Bay tunaibiwa, hakuna maendeleo, ni PR na kufuata chama. So Gladys Wanga kama anataka kuwa mwenyekiti ya ODM, aresign kama governor ama angoja kule mshahara. Come 2027 tutamtuma nyumbani pamoja na chama chake cha ODM, aenda fanye kazi ya Ruto ama aenda fanye kazi ya chama cha ODM. Pili, Migori nataka niwaambie kwamba msilazimishwe na governor yenye hana maendeleo, governor ambaye anapenda vita kama Ochilo Ayacko. Lazima turefuse na tulete mambo ya mageuzi ya uongozi kule Luo Nyanza, Migori na Homa Bay. Enough is enough. Langu jina ni Mjukuu, hii ni 044. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like, comment, share. Asante.